Crazy Rocket now available on PMBet.
Kama Ubaya Ubwela angekuwa ni mtu, basi tungemwita Ubaya Ahmed Ubwela Ali. Hivi ndivyo ambavyo wana Simba wameitika Ubaya Ubwela, semaji la kafu, semaji la kimataifa Ahmed Ali. Kutokea geti namba A, hii ni barabara ya taifa upande wa Keko, na hapa tunapozungumza nawe ni jirani na chuo kikuu cha Dar es Salaam katika upande wa elimu kwa maana ya DUCE. Hii ni foleni ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa katika foleni ya kutafuta nafasi ya kuingia ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa kwa upande wa geti A. Hii ndio maana halisi ya Ubaya Ubwela. Laiti angekuwa ni binadamu tungemwita Ubaya Ahmed Ubwela Ali, lakini kwa sababu ni kauli, hakuna shaka ya aina yoyote zaidi ya kumpongeza mwasisi wa kauli hii Ahmed Ali, meneja habari na mawasiliano wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Lunyasi, mnyama mkwalo wa mwituni Simba seshindika, wekundu wa Msimbazi Simba wakali wa mawindo, leo wanaingia kwenye sikukuu yao ya kitaifa. Leo wanalunyasi wa Dar es Salaam wanaungana na wenzao nchini kote na ulimwengu kwa ujumla kuanikiza na kufurahia sikukuu yao ya kitaifa. Na hivi ndivyo atmosfia ya uwanja wa Benjamin Mkapa kwa upande wa nje, namna ambavyo inaonekana. Hali ilivyo ni nyekundu na nyeupe, bluu zikianikiza za hapa na pale, wakati maua pia yanaonekana kama ambavyo yanasomeka kwa ajili ya kupendezesha na kupamba uwanja wa Benjamin Mkapa. Naam, burudani namna hiyo, maua ya Ubaya Ubwela na yenyewe pia yapo kama ambavyo unashuhudia leo katika sikukuu ya kitaifa ya wekundu wa Msimbazi Simba, Simba Day hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ubaya plus Ubwela unasomeka namna hiyo na unatuonesha ishara ya maua ya Ubaya Ubwela namna ambavyo yanachoreka na yanajipamba katika mazingira ya namna hiyo. Waliotokea Dar es Salaam na nje ya mikoa ama kwa maana nje ya mipaka ya Tanzania pia wako hapa, lakini yote ni kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa bin sawia na jambo linakuwa zuri na sikukuu inakwenda kama ilivyo. Kumbuka sold out ilitangazwa karibu siku tatu kabla ya tukio. Kwa hivyo una uhakika kusema kila aliyeko hapa kama hana tiketi basi anajua tiketi atakayoipata basi atauziwa kwa bei ya juu zaidi nje na ile bei ambayo Lunyasi wameitangaza. Lakini tunaamini katika wote walioko kwenye foleni hii wana tiketi zao. Uwanja huu wenye historia kuhifadhi kumbukumbu za muasisi na mjenzi wa uwanja huu hayati Benjamin Mkapa inatuwekea na kutuonyesha namna futiboli ya nchi hii inavyopendwa, namna futiboli ya taifa hili inavyowavuta watu na kuwaweka pamoja. Karibu kwenye sikukuu ya kitaifa ya wanasimba, sikukuu ya kitaifa ya wanalunyasi. Uwanja umetapika, Benjamin Mkapa iko ndani, nje kumejaa kwelikweli. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia uwanja huu, namna ambavyo unavutia na kufurahisha kila kile ambacho kinaendelea. Hakuna shaka ya aina yoyote, wanasimba wameusikia Ubaya Ubwela na wameitika na wamefurahia Ubaya Ubwela kutoka Morogoro, Dar es Salaam, Tanga, Pwani, lakini pia nyanda za juu kusini, Njombe, Iringa, Mbeya, bila kusahau na mikoa mingine kanda ya kati, Dodoma, Singida, lakini pia Manyara, Arusha na kwingineko kote kanda ya kaskazini kujumlisha na mkoa wa Kilimanjaro, Tanga na maeneo mengine. Kule kanda ya ziwa pia hawavumi lakini wamo. Hii ndiyo atmosphere ya uwanja wa Benjamin Mkapa, na hili ndio geti A lenyewe nilokuwa nalizungumza. Kwa hiyo safari yote nzima nilokuwa nakuonyesha ilikuwa ni safari ya kulionyesha msururu uliounganisha foleni ya kutokea upande wa DUCE kuja mpaka geti A, geti la uwanja wa Benjamin Mkapa. Hili ni maarufu zaidi geti la wanasimba. Linapokuja mechi za dabi, hili linahesabika kama geti la Simba. Lakini hivi ndivyo ambavyo unashuhudia na unaiona kwa mbali bendera ya taifa ya Zambia, bendera ya mzee wetu Kenneth Kaunda inapepea kwenye ardhi ya rafiki yake wa zamani Julius Kambarage Nyerere. Hapa anawakilishwa mwamba wa Zambia, treni ya SGR Joshua Mutale.
Ndiye ambaye anatokea huko, lakini hivi ndivyo ambavyo unashuhudia namna umati wa mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba walivyojitokeza katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakati huu, achilia mbali na wengi walioko ndani ya uwanja, lakini nje wapo ambao wapo kwenye foleni ili kufurahia sikukuu yao hii ya kitaifa. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Petero ama Petro Mzegu.